Hello, habari zenu, mkoje na hali, mwajisikiaje? Mimi niko salama kabisa na pia namshukuru Mwenyezi Mungu. Kama wewe ni mara yako ya kwanza hapa kunitembelea, hakikisha unabonyeza alama ya neno subscribe hapo chini ya hii video, lakini pia usiache kulike, kucomment na kushare. Jamani, napenda sana like. Mnajua ni kwa nini? Unapokuwa una like inakuwa inasaidia video kutembea kwa watu wengi ili waweze kujifunza. Unaweza ukajua wakati mwingine inaweza ikamfikia hata ndugu yako ama mtu ambaye alikuwa anateswa na hii changamoto, basi akaweza naye kutatua changamoto yake. Inakuwa kama ni sadaka kwake, kwako wewe pia, na unaweza ukafungua milango ya baraka. Kuna vitu vidogo vidogo katika maisha unaweza ukavifanya na vikakufungulia baraka. Ili uweze kufanikisha mambo yako mengi, usiwe na moyo wa kukunja. Ukiwa na moyo wa kukunja, utaona na wewe vitu vyako vinakunjika katika maisha yako, kwa sababu ulimwengu utakupa vile ambavyo wewe unatenda. Ukweli ndo huo. Ulimwengu una sheria. Kwa hiyo kama una tabia ya kukunjia wenzio, na wenyewe utakukunjia. Kuna baadhi ya vitu vitakunjwa kwako, havitakuja. Kwa hiyo kama utakuwa umependa kabisa kimoyo safi, usiache kunipa hii zawadi ya like niweze kufurahi. Nikiona like zenu nafurahi sana. Najisikia nguvu ya kuendelea kuwapa mambo mazuri, mambo matamu. Yaani mkiona tu nimeposti kitu chochote, jueni kwamba tunakwenda kupokea kitu ambacho ni kizuri, kitu ambacho kitatusaidia katika vitu vyetu. Mbele yako unaona nina mkaa. Huu ni mkaa wa kawaida, lakini nimepata mkaa ambao uko muundo wa chaki. Kama utakosa mkaa ambao uko design hii, tafadhali nenda katafute chaki ambayo itakuwa ni nyeusi. Na hii chaki ama huu mkaa ambao unauona huko muundo wa chaki hivi, huu mkaa ndio ambao tutautumia katika zoezi la kumtoa mtu mwenye fitina katika nyumba. Ulishawahi kukaa na mtu mwenye fitina katika nyumba? Omba yasikukute. Kwa mfano, unaweza ukawa wewe na familia yako, ikatokea tu ndugu akaja katika familia yako, basi akawa anawafanyia vijicho, anawafanyia husda. Mwanzo mlikuwa mnaishi vizuri, lakini tangia amefika kwenye hiyo nyumba, magomvi kila siku, tafarani, zohali haziishi, uchumi unayumba, yani kunakuwa na maradhi, kwa sababu nyumba inapokosa amani, basi tambua kila kitu kibaya kitawafuata, biashara zenu zitakufa, kwa sababu pale katikati yenu Mungu hayupo katikati yenu. Nyinyi wenyewe ndio mmemkaribisha shetani, kwa sababu mtakuwa mnagombana kila wakati, hamna maelewano, hamwezi kupanga vitu vizuri ili mfike mbali. Kwa hiyo huyu ndiye chanzo, huyu ndiye mwenye nafsi chafu katika familia yenu. Utawezaje kumtoa? Pengine wewe unashindwa kuzungumza ukweli, lakini kwa mtu ambaye ana nguvu na pawa ya kuweza kuzungumza bila kuogopa mtu, anaweza kuzungumza kiurahisi kabisa. Atamuita, atakaa naye chini na atamwambia ukweli, kwa sababu mambo anayokuwa anayafanya yanakuwa wazi, na ukweli siku zote unalinda. Kwa hiyo unaweza ukamuita, ukamkalisha na ukamwambia hali halisi kwamba ni 1, 2, 3. Kama una uwezo na yeye hana makazi ama hana sehemu ambayo ya kujiegesha, fanya, unaweza ukamtafutia kazi, ukamtafutia na nyumba sehemu, ukaenda kumweka akae. Kama hamna hivyo, basi unaweza ukamwambia kama arejee nyumbani ama aende sehemu ambako ametoka, kwa sababu kabla ya nyinyi kuungana katika familia kuna sehemu ambayo alikuwa anaishi kabla. Kwa hiyo unaweza kuongea naye tu vizuri aweze kurejea katika hiyo sehemu. Ama unaweza ukamtafutia kazi ambayo itamfanya imkeep busy aache kufanya vitu kama hivyo. Sasa kama utamtafutia kazi ya kumkeep busy, bado ataendelea na hiyo hali. Kitu ambacho unatakiwa kufanya na yule muoga ambaye anashindwa kuongea, ana vibrate katika hali ya hofu na uoga, yani anakuwa ni muoga kwenye kitu chake cha haki, anaogopa, basi wewe utatumia hiki kitaweza kukusaidia. Chukua huu mkaa. Ukishachukua huu mkaa, amka mida ya saa 7 usiku, nenda katika sehemu ya mlango ambao mnatokea wote, na utakwenda uandike Jina lake, utaandika na jina la mama yake katika huo mlango ambao mnatokea. Utaandika maandishi ambayo yatatosha ule usawa wa mlango. Baada ya hapo utanuia haya maneno kwamba mimi fulani fulani pamoja na familia yangu ya mume wangu na watoto wangu tumekufuta katika hii nyumba. Utakapovuka tu huu mstari kuanzia leo, ujisikie kabisa kuondoka katika hii nyumba kwa amani na kwa kupenda wewe mwenyewe, na kamwe usitamani kurudi tena katika hii nyumba. Kama utakuja kwa hii nyumba, iwe kwa ajili ya salamu na kuendelea na safari yako ambayo umekazi. Ule moyo wa kukaa katika huu mji ama hii familia, basi imeishia leo. Ukishamaliza, futa kwa kutumia mkono wako wa kushoto lile eneo, futa kwa kutumia mkono wako wa kushoto kama ninavyofuta haya maandishi, basi na kufuta katika nyumba yangu. Sasa iko hivi, ukishamaliza nenda kalale tafadhali. Usiwe wa kwanza kuamka wewe, usivuke wewe pale. Hakikisha yeye ndiye aliyetangulia kuamka na akavuka pale. Hakikisha unafanya hivyo. Hiyo itakuwa ni nzuri ama itakuwa na nguvu zaidi. Lakini ukivuka wewe mwenyewe inaweza ikaleta isilete majibu ama ikapelekea wewe ndo kama vile ikakugeuka wewe. Kwa hiyo muache yeye avuke yale maandishi. Hakikisha pale unafuta hakuna majina ambayo yanaonekana, kwa sababu anaweza kafika pale akakuta uliandika yale majina yake, itakuwa sio kitu kizuri, itakuwa na uchonganisho, utaulizwa utasema sijui niliangalia saa. Hakikisha unafuta kabisa pale vizuri. Utaniuliza, je, kama nina binti wa kazi, je, si anaweza akavuka? Ama je, kama watoto, binti wa kazi, kama ni mme ama kama ni mwanaume umefanya mke wako, watoto watu wengine wanaweza tu wakavuka. Ile yeye tu atakapoiruka itamkomando. Wewe uliandika ndo hutakiwi kuruka pale. Kwa hiyo utakaa mpaka ujue kwamba amepita. Yaani unatakiwa uchunguze ujue kama pale amepita. Kitu ambacho kitatokea, atajisikia tu hamu ya kutaka kwenda kiroho safi. Yaani atajisikia tu kwamba anataka kuondoka. Atajisikia tu vile hataki tena kukaa katika huo mji na ataondoka zake. Na unapofanya hakikisha unakuwa na imani kubwa na kile kitu ambacho unakifanya kwa wakati huo. Na nilisema kwamba hii page ili uweze kufanikiwa kwenye masuala haya ninayofundisha, inatakiwa uwe na imani kwamba hiki kitu ninachokifanya kinakwenda kutimia kama vile ambavyo mimi nimepanga. Kama kinapingana na imani yako, tafadhali usije ukatumia, kwa sababu hakuna kitu kitafanyika hapa, kwa sababu imani yako inapinga hicho kitu. Kwa hiyo hutofanikiwa, kwa sababu utakuwa katika hali ya hofu, utakuwa katika hali ya uoga. Kwa hiyo itatakiwa uachane kabisa na hili swala ambalo nimekuelekeza. Kwa leo mimi naishia hapa, tuonane wakati mwingine, na kwaherini, bye bye.